Leo mada yetu tunatazama matibabu ya ubongo kupitia matundu ya pua, na mgeni wetu ni Daktari Aingaya Kaale, daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa fahamu. Daktari Aingaya, karibu sana.
Asante.
Tumelazimika bila shaka ulikuwa kazini. Karibu sana.
Ndio, asante.
Daktari, tuambie uwekezaji huu na hasa namna ambayo mmeshare utaalamu na wenzenu wa Uganda. Karibu sana.
Asante sana. Huu upasuaji sio kwamba tumeanza sasa, tulianza takriban miaka 2 iliyopita na tumekuwa tukifanyia wagonjwa angalau 4 kila mwezi upasuaji wa kutoa uvimbe ambao uko kwenye sakafu ya ubongo kupitia matundu ya pua. Lakini tumeona ili tuboreshe zaidi jinsi vile ambavyo tunafanya kazi na kutoa huduma kwa Watanzania, ndipo taasisi ikaamua kumwalika daktari kutoka Uganda ambaye zamani alikuwa hapa kwetu lakini akaenda masomoni nje ya nchi kupata ujuzi zaidi, kuja tushare naye knowledge ambayo ameipata kule ili kuboresha huduma hii ambayo tunaendelea kuitoa pale Moi.
Tofauti ya huduma hii ya sasa ya upasuaji kupitia matundu ya pua na wakati mwingine wakati ilibidi mnafungua kichwa kizima, tofauti yake ni nini?
Tofauti ipo kubwa. Kwanza kabisa upasuaji wa ubongo wa kutoa vimbe, haswa haswa hizi vimbe ambazo ziko kwenye sakafu ya ubongo kupitia kichwa, ni upasuaji ambao unachukua muda mrefu. Inategemea na ukubwa wa uvimbe. Kuna mwingine unaweza ukafanya mpaka masaa 8, masaa 9, hata saa nyingine inaweza ikafika mpaka masaa 12 kulinganisha na pale uvimbe ulipo. Kama umezungukwa na mishipa mikubwa ya damu, basi muda utakuwa mwingi zaidi, na tunatumia kifaa ambacho kinaitwa microscope. Lakini upasuaji huu ukipitia kwa matundu ya pua huwa inachukua muda mfupi. Kwa mtu ambaye amezoea sana anaweza kafanya hata kwa lisali 1.5 mpaka 2. Sisi tunafanya masaa 2 mpaka 3 kutoa uvimbe huu. Sasa ziko njia tofauti tofauti za kupitia mashimo ya pua. Lakini hii ambayo tumejifunza sasa hivi, hii ambayo tumeongeza ujuzi sasa hivi, ni itatusaidia tufanye kazi kwa wepesi zaidi na kwa haraka kutoka na vyetu tulivyokuwa tunafanya mwanzo.
Bila shaka gharama itapungua kwa sababu awali ilibidi kuenda ng'ambo ama nje ya nchi, na sasa kuna tofauti gani mnaiona hapo?
Tofauti ya gharama ni kubwa. Kwa nje ya nchi hizo operation bei ni ya juu zaidi kukompea na tukifanya hapa Tanzania. Nimeshawahi kukutana na mtu mmoja ambaye aliniambia amelipa zaidi ya milioni 30 akifanyia upasuaji huo, na hiyo ilikuwa ni India. Lakini mabara ya bara la Ulaya na Marekani gharama pia ni kubwa zaidi ya hivyo ilivyo, lakini kwa hapa gharama itakuwa imeshuka. So serikali haitatumia pesa nyingi sana kupeleka Watanzania nje kwenda kutibiwa, kwa sababu sisi tunaweza kufanya hapa Tanzania.
Kwa namna gani serikali imefanya uwekezaji wa kivifaa tiba, lakini na ninyi pia kupata taaluma hiyo?
Serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye hii upande wa vifaa tiba, kwa sababu imenunua, kwa sababu hizi tunafanya kwa kutumia kamera, kwa sababu kamera ndio inapita kwenye pua. Kwa hiyo unapitisha kamera kwenye pua na unaangalia kwenye screen. Kwa hiyo unafanya kazi kwa kutumia mikono na macho unaangalia kwenye screen. Kwa hiyo wamenunua hizo kamera na wanaendelea kununua zingine, na pia kwa sababu njia ya pua unaweza ukatumia kamera, unaweza ukatumia microscope. Microscope pia ni gharama kubwa sana. Serikali pia imewezesha taasisi kununua hiyo mashine. Kwa hiyo serikali imewekeza sana, na pia mafunzo ambayo tunaendelea kuyapata, kama hivyo wamemleta mtu aje atufundishe kwa hapa, na tunapata nafasi ya madaktari wengi kufundishwa kwa wakati mmoja.
Nakushukuru sana Dr. Aingaya Kaale, daktari bingwa upasuaji wa ubongo na mishipa fahamu, na hongereni sana kwa kazi kubwa mnayofanya. Jeuri yetu yote tukija kwenu lazima tuwe wapole.
Asante sana.
Hongereni sana.
Asante.